Maelezo hayo. Naam, hiyo ndio hali ilivyokuwa kule katika mji wa Eldoret ambapo ile toroli ambayo ni moja ya nembo za chama cha UDA ambayo huwa imewekezwa kule katika mji ule wa Eldoret wameweza kuiangusha chini kama lengo lao la kutaka kuonyesha nia yao ya kutaka kuangusha mswada wa fedha wa mwaka 2024, wakilenga kwamba maneno yao ama malalamishi yao yaweze kusikika. Kama nilivyokueleza ni kwamba wamekuwa wakiingia barabarani kutoka asubuhi katika baadhi ya miji kuanzia mwendo wa saa 2 vijana walikuwa wameshajitokeza katikati ya jiji la Nairobi. Hali ndio haijakuwa hali, imekuwa hali ya mguni ponye kati ya waandamanaji ambao wamekuwa wakivutana ama wakisumbuana na maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakiwaturushia vitoza machozi. Fahamike kwamba maafisa wa polisi wameweza kulifunga eneo lote linalozunguka bunge la kitaifa kuhakikisha kwamba hakuna kijana yoyote ambaye atakuwa anafika katika eneo hilo. Lakini turudi katikati ya jiji baada ya kuzungumza Ali Manzo ambaye alikuwa katika maeneo ya barabara ya Kimathi. Nataka tuzungumze naye David Muthoka ambaye pia yupo katikati mwa jiji. Muthoka, kwa sasa hivi upo katika barabara gani? Je, vitoza machozi upande huo bado vimetawanywa katika eneo lako ama hali iko katika maeneo gani ambapo ndo hali ni tete?
Yeri, na kupata vema kabisa. Niko karibu na City Market. Bila shaka hapa ni katikati mwa jiji la Nairobi, na barabara hii ya Muindi Mbingu ni moja eneo.
Naam, bila shaka huyo ni David Muthoka yupo katika barabara ile ya City Market kama unavyoiona hiyo. Ni vijana hawa ambao wamekuwa wakikusanyika katika eneo la Jeevanjee ambapo wamekuwa wakipanga maandamano yao. Muthoka.
Yeri, bila shaka tuko katika barabara ya Muindi Mbingu, na bila shaka hapa ni mojawapo ya barabara zinazoelekea bungeni, na vijana bila shaka wanazidi kukongamana hapa wakijaribu kutafuta idadi toshelezi ya kujaribu tu kukabiliana na maafisa wa polisi walio pale na kuweza kupita na kuelekea bunge.
Naam.
Lakini bila shaka kama unavyosikia tu kwa nyuma nyuma, wote wanasema yote yawezekana bila Ruto. Ni vijana waliojitokeza hapa katika barabara hii ya Muindi Mbingu. Bila shaka asubuhi nzima na mchana wote umekuwa mchana wa mbio za paka na panya, maafisa wa polisi wakiweza kuwatimua waandamanaji, lakini waandamanaji hawa wana nguvu ya kupindukia, wamejitokeza bila shaka kwa wingi sana, na kama unavyoona tu wote hapa, mbali tu na kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, wote wanasema kwamba yote yawezekana bila rais, bila shaka kuonyeshana pingamizi zao kwa serikali.
Hawa askari wenye wanatuchapa hapa, hawa askari wenye wanatuchapa hapa saa hizi ndio wanakuja pale hivyo kwa street wakitusumbua. Kudanganya saa hii tu.
Hivyo basi karibia hapa rafiki yangu, tuweze kuzungumza, tueleze jina lako na una ujumbe upi kwa serikali hasa kuhusiana na huu mswada wa Finance Bill 2024.
Kwa majina naitwa Mike Jachueto, tunasema hivi tuna reject kwa sababu hata ukiangalia maskari wenye watakuchapa saa hizi, hawa wenyewe ndio wanakuja kwa street kwa kututoanisha mahamsini.
We are peaceful.
Hizo mahamsini wanatutoa.
We are peaceful.
Atusaidie bwana, utoe huo ngere.
Tunawatengenezea maisha.
Huo ngere anafaa ashuke kutoka juu pande chini.
Peaceful. Ama askari tunawatengenezea maisha.
Huo ngere anafaa ashukishwe.
We are peaceful.
Nikuulize swali, mnasema kwamba you are very peaceful, lakini maafisa wa polisi wana shida na nyinyi, kwa nini?
Yes. Peaceful. Wanatuchachishia. Wanatushika juu order, wao wanaangalia order, hawaangalii maisha. Sisi tunawatetea lakini wanaangalia order ya Ruto.
Hao wenyewe wanasema hawa ndio Kenya police.
Already Ruto wanalipwa mishahara duni.
They are not citizens, they are Kenyan police. So sababu ndio sababu wanatuchapa, hawakupiga kura. Sisi wenyewe ndio tunaumia. Na hawa ndio wanakuja kwa street the same, wanatutoanisha hizo machuani chuani. Saa hizi tunamwambia watusaidie, tushukishe huo ngera hapo. Ongera shuke. Saa hii ashuke Ongera shuke.
Asante sana. Bila shaka
What I would say, as a tax-paying citizen, huyu Ruto ametuzoea. Anafikiria hii nchi ni ya mama yake. Na ajue saa hii hatumuogopi. Kama unataka kutukujia, we are 50 million.
Wabunge wanamuogopa, polisi wanamuogopa, Gen Z hawamuogopi.
Kama unaogopa na mabunge hao, si hatukuogopi. Enda home.
Mwambie Gen Z hawamuogopi.
Ametuzoea.
Anaogopwa na wabunge, anaogopwa na polisi, anaogopwa na kila mtu, anaogopwa na opposition, anaogopwa hata na jeshi, lakini Gen Z hawamuogopi. Mwambie hivyo.
Members of parliament wanamlamba tulimweka huko na tutamshikisha.
Mwambie mwambie mimi nilizaliwa 97.
Sisi wenyewe ndio tutamshikisha hapo.
Naitwa Brayo.
Tutachukua kura 2027 tutamtoa.
Rais aambiwe Gen Z wamesema hawamuogopi. Tunaenda bunge saa
Bro, wacha nikwambie ukweli. Jana anasema anatengeneza job. Jana wamepatiana story building hapa Hill ya NSSF. Alafu anakuja kutuambia si maboy anatutengenezea job. Gasi gani na ndio amepatiana Tanzania? Tumechoka bana.
Hakuna kazi sahihi.
Punda amechoka.
Sisi tuko sahihi.
Sawa, hatukuogopi.
Iko na nini, watu watengeneze majob, watu wako na job. Anataka kutupeleka Saudi Arabia, anataka kutupeleka sijui huko Middle East, tukufie huko. Hatutaki, sisi tunataka jobs hapa Kenya.
Jana alisema anatoa watu chini wanapeleka
Create the jobs in Kenya.
Mimi ni Mjaka na walikuwa wanasema Wajaka wasupportingi wati wakale nini. Mimi nilipigia Ruto kura nikiamini ajenda yake ni poa, nikaacha Mjaluo mwenzetu. Lakini sasa hii huyu jamaa anatufanyia nini yake ukweli?
Anakufinya.
Sisi hata Gen Z.
Hata sina kazi sasa hii bana na
Alafu amepatiana 22 building ijengwa na Tanzania.
Asante sana. Na bila shaka Suleiman, tu ndio maoni ya vijana ambao bila shaka wanaoneshana kutoridhishwa kwao na serikali ya Rais William Ruto na vile vile na mswada mzima wa fedha wa mwaka 2024. Bila shaka tu nikiweza tu kukutembeza kidogo Yeri, kama unavyoona maafisa wa polisi tu wanazidi kupuliza vitoa machozi upande huu. Kuna baadhi tu ya vijana waliojitokeza hapa, wote wanajaribu tu kupasha serikali na wabunge wao fedha wa mwaka 2024 upigwe msasa. Wanasema wanataka mswada mzima utupiliwe nje. Bila shaka tu kama unavyoona ni mbio hapa na pale, maafisa wa polisi. Bila shaka hii ni barabara tu ya Muindi Mbingu, hapa ni karibu na City Market ambapo unaona vijana na makabiliano kati ya hawa vijana na maafisa wa polisi. Vijana wengine tu wanazidi kujitokeza, wako wengi, wako katika maelfu yao, na kama unavyoona hicho ni kitoa machozi kilichokuwa kimetupiwa vijana hawa, nao wameweza kukirudisha mara moja kwa maafisa wa polisi hata kabla akijalipuka. Na bila shaka tu kama unavyoona wingi huu ni ishara tosha kuwa vijana hawa maarufu kama Gen Z wana mengi kuiambia serikali na wana mengi ambayo hawajaridhishwa na serikali. Ni mbio tu upande huu Yeri, bila shaka tunazidi kufuatilia. Bila shaka mtazamaji wetu pia anazidi kushuhudia na kujionea hali halisi katikati ya jiji la Nairobi.
Shukran sana David Muthoka huyo ambaye yupo ange mubashara kabisa kutoka barabara ya Muindi Mbingu katikati ya jiji la Nairobi, ambapo anatupasha hali ilivyo kwa sasa hivi katika jiji lile la Nairobi. Baadhi ya maeneo tumeona pia ambao ni waandamanaji wakipiga gumzo na maafisa wa polisi wakiwaambia tulizeni jazba, sisi hatuja kuja hapa kupiga ama kuweza kuharibu kitu chochote. Sisi tumekuja hapa kwa sababu ya wajibu wetu wa kikatiba kuweza kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe wetu kwa wabunge wetu ambao tumeweza kuwachagua, wengine hata wakiweza kuelezea kwamba wao wamejitokeza kwa ajili yao wenyewe kupigania kujitafutia ajira, kwa sababu hawajakuwa wakiunga sera ambazo zimekuwa zikiwekwa wazi na serikali ya Kenya Kwanza. Ni baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa na vijana waandamanaji hawa, lakini vitoza machozi katika sehemu nyingine za jiji hilo la Nairobi bado havijatulia, bado vimetapakaa katika mawingu. Watu ambao wamejitokeza pale, polisi wakihakikisha kwamba wanataka kuwatuliza ili wasiweze kufika katika eneo lile, lakini imekuwa mchezo wa paka na panya, kwa sababu wanapoingia barabara hii wengine wanajitokeza na barabara nyingine. Kama wanavyojua jiji la Nairobi ina njia nyingi za kutaka kufika katika bunge la kitaifa katikati ya jiji la Nairobi. Lakini maandamano haya kama ninavyokufahamisha hayapo tu katikati ya jiji la Nairobi peke yake, yameandaliwa pia katika maeneo mengine. Kule Kisumu, Bramwell Bwire amekuwa akiwafuatilia wale vijana ambao wako kule kuweza kujua yanayojiri kule, ambapo wamekuwa wakiandamana kwa amani. Hatujaweza kuona malumbano kama haya ambayo tunayoona katikati ya jiji la Nairobi, ambapo maafisa wa polisi wamekuwa wakivutana, wakilumbana na vijana hawa ambao nia yao na ari yao imeeleweka waziwazi kwamba wao lazima wafike katika makao ya bunge, kwa sababu ndiyo kauli yao ambayo imekuwa ikisambazwa katika mitandao ya kijamii, kauli yao ambayo wameisambaza kwa vyombo vya habari kwamba wao nia yao ni ku occupy parliament. Hapo ndipo wanapotaka kwenda.
Na ukumbuka wamekuwa wakisukuma ile hashtag ambayo ni ya Reject Finance Bill 2024 ambayo wamekuwa wakiifuatilia sana. Ukumbuke kwamba hiki ni kizazi tofauti ambacho kimekuwa katika mstari wa mbele katika maandamano haya kuanzia siku ya Jumanne, kizazi ambacho ni kizazi cha Gen Z. Ukumbuke kwamba wamewaambia kile kizazi cha Generation X kwamba nyinyi tulieni, hata nyinyi millennials pia tulieni, wacha sisi Gen Z tukae mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba tunayasukuma yale mapendekezo ambayo tunataka. Kauli yao kubwa imekuwa kwamba ni kuweza kuondoa mswada wa fedha kikamilifu. Hawajakuwa wakitaka upigwe msasa kama vile ambavyo serikali imefanya. Imepiga msasa, ikafanya marekebisho, imeleta mapendekezo mapya katika baadhi ya yale ambayo yalikuwa ni mapendekezo ya awali. Lakini hivi hali hivyo ilivyo sasa hivi unavyoona picha hizo ni kaunti ya Mombasa ambapo sasa hivi pia wakazi hao wamejitokeza. Jana tuliwaona wakijitokeza, mvua ikawanyeshea kweli kweli. Vile vile wakawa na wakati mmoja wakifukuzana huko na kule na maafisa wa polisi, lakini leo pia wamejitokeza tena kuhakikisha kwamba wanawakilisha lile jambo lao ambalo wanataka, kuwakilisha maoni yao yale ambayo wamekuwa wakitaka kuyawakilisha, hususan kuhusiana na swala zima hilo ambalo ni la utozaji kodi, ushuru wa bidhaa mbalimbali ambazo ni mapendekezo yapo katika kaunti ama katika ule mswada wa fedha wa mwaka 2024. Hizo picha mbili unazoziona upande katika runinga yako ni jiji la Nairobi na jiji la Mombasa, ambapo ni wakazi hao wamejitokeza, wanaharakati pia wako pale wakiweza kusukuma wito huo wa kwamba pinga ama ondoa mswada wa fedha wa mwaka 2024. Lakini je, hilo litawezekana? Ndio swali ambalo wengi wanajiuliza. Maanake sasa hivi bunge la kitaifa linaendelea na mjadala, linaendelea kuzungumzia masuala hayo mazima. Na awali katika bunge la kitaifa kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah aliweza kuwafanyia kejeli wenzake akisema kwamba Gen Z imewafanya waweze kufika bungeni mapema kuanzia mwendo wa saa 2 tayari walikuwa washaingia bungeni, akisema kwamba ni mwamko mpya. Na kweli ni mwamko mpya katika taifa hili kwa sababu vijana hawa wamesifiwa na viongozi mbalimbali, tukimwona Kalonzo Musyoka hapo jana akiwasifu kwa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba huu mswada wa fedha wa mwaka 2024 hauidhinishwi, haupitishwi. Lakini pia kadri unapojadiliwa malalamishi yao, mapendekezo yao yaweze kuweza kusikilizwa. Je, watasikilizwa? Ndio baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tukiyaona. Hebu tusikilize sauti za wale ambao wapo kule Mombasa, tuwasikie nao wanasema nini kwa picha tu, alafu turudi hapa studioni nikueleze baadhi ya yale ambayo yamependekezwa, maanake kuna mapendekezo kadha wa kadha ambayo pia yanazidi kujiri na kuzidi kutolewa na Wizara ya Fedha.
Down finance bill down! Down finance bill down! We say reject finance bill! Reject finance bill, reject! Reject finance bill, reject! When we lose our fear, they lose their power. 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 Finance bill reject! Reject finance bill reject! Reject for the girls, reject! Reject for parts, reject! Reject cancer treatment, reject! Reject finance bill, reject! Reject, reject, reject! We are tired! We are tired!
Hebu angalia
Nataka niongee naye mwenzangu Tobias Chanja ambaye yupo katika maandamano haya katikati ya jiji la Mombasa kuweza kufahamu hali ikoje. Je, maafisa wa polisi wametulia ama pia wamekuwa na mvutano na waandamanaji hawa? Manake katikati ya jiji la Nairobi tumeona vitoza machozi vikirushwa kweli kweli. Tobias Chanji, hali ikoje jijini Mombasa leo hii? Waandamanaji hawa ndio wamejitokeza sasa hivi, manake ndio tumeanza kuwaona.
Tofauti na ilivyokuwa jana, kuwa kulikuwa na mvua ambayo ilikuwa inakunya kwa mchana mzima. Hii leo hali imekuwa tulivu na maandamano haya yameng'oa nanga tu kama dakika 10 zilizopita kutokea maeneo ya mapembeni katika barabara kuu ya Moi. Kumbuka kuwa hiyo jana ilikuwa ni mchezo tu wa paka na panya, vitoza machozi vikitupiwa wale waandamanaji ambao walikuwa kila punde wakitupiwa kisha wanajikusanya na kurejea barabarani. Lakini hii leo tunaona mambo yamekuwa shwari tu, wamekuwa wanahusika wakiimba nyimbo za mapambano na mapinduzi, wakielekea katika miji yote au barabara zote kuu za mji huu au jiji la Mombasa, na wito wao umekuwa ni huo huo mmoja wa kupinga mswada wa fedha, wakisema haina haja kubadili baadhi ya vipengee kama ilivyokuwa imefanywa na wabunge wa Kenya Kwanza katika ikulu ya rais. Lakini wao wanasema kuwa kwa umoja wanataka kuwa vipengee vyote au mswada mzima uweze kuondolewa. Kumbuka kuwa hii leo, hiyo jana maandamano haya yalianza muda wa saa 3 asubuhi, lakini hii leo yameanza muda wa saa 6. Na si Mombasa tu, bali pia kuna maandamano sawia ambayo yanaendelea katika kaunti ya Kilifi na yaling'oa nanga mwendo wa saa 4 katika maeneo ya chuo kikuu cha Pwani na vile vile maeneo ya Tezo. Na kama tu ilivyo katika kaunti hii au jiji la Mombasa, polisi wameonekana katika eneo la Kilifi tu, vile vile wakiwaongoza wale waandamanaji kufanya maandamano yao ambao wanasema amekuwa ni maandamano ya amani kabisa. Hivyo kile ninaweza kuripoti kufikia sasa ni kuwa bado polisi hawajatibua maandamano haya ambayo yanazidi kuendelea. Yeri.
Naam, shukran sana Tobias Chanji huyo ambaye anatufahamisha hali ilivyo kule katika kaunti ya Mombasa ambapo hali ni tulivu, maandamano yakionekana pia katika miji mingine kama vile kaunti ya Kilifi, katika eneo la jiji la mjini Kilifi pale, vile vile katika eneo la Tezo ni baadhi ya maeneo ambako kumeonekana maandamano. Lakini pia sasa hivi picha tunazoziona maafisa wa polisi wameanza kupanda kwenye malori yao, wameanza kupanda kwenye magari yao. Isifahamike kwamba ndio wameamua kutulia ama wameamua kuwaachia waandamanaji uhuru wa kufanya maandamano yao, kwa sababu awali walikuwa wanavutana huku na kule wakiwaruhusia vitoza machozi, lakini pia tumeweza kuwaona kwenye baadhi ya barabara wakitembea kwa uhuru vijana hao ambao wanaandamana katika baadhi ya miji hiyo ya Nairobi. Lakini pia hali, wanahabari wetu wapo, tutakuwa tukizungumza nao kuweza kufahamu hali ikoje hadi kufikia sasa kuweza kujua. Lakini nikufahamishe tu kwamba maandamano haya hayapo tu katikati ya jiji la Nairobi. Maandamano haya yanafanyika katika maeneo mbalimbali ya jiji hili, ya nchi hii ya Kenya. Kama vile nimekuambia, Kericho pia kuna maandamano, Eldoret, Kisumu, vile vile katika kaunti za Nyeri na Nyuki kule mjini pia tumeona kwamba maandamano hayo yanaendelea kufanyika, ambapo ni Wakenya wakielezea hisia zao na wakielezea maoni yao kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024, wakitaka mabadiliko yaweze kufanywa. Hili vitu tunavyowaona wanaelekea katika majengo ya bunge, manake barabara hizi ambapo walipofika hapa ni katikati ya jengo lile la GPO, ambapo ni barabara ambayo inaelekea katika Holy Family Basilica, wakielekea kule katika majengo ya bunge. Hawa ni vijana ambao tayari wanazidi kukusanyika kutoka katika njia mbalimbali wakiwa na lengo lao ni Occupy Parliament, manake huo ndio umekuwa wito wao wakitaka kufanya katika leo hii, wakitaka kufika katika yale majengo ya bunge ambapo ndio wanapotaka kupeleka mapendekezo yao, ndipo ambapo wanataka kufikisha malalamishi yao. Lakini ufahamu, kuanzia asubuhi imekuwa vigumu kwao kuweza kuelekea katika barabara hizo ambazo zinaelekea katika Parliament Road, ambapo walikuwa wanazuiliwa hadi katika barabara za Muindi Mbingu wakirushiwa vitoza machozi. Lakini katika dakika kama 10 zilizopita tumeweza kuona kwamba hali imeweza kubadilika. Nataka tuungane na Ken Gashuhi mwenzangu ambaye yuko kaunti ya Nakuru. Hali ikoje hadi kufikia sasa? Je, mambo shwari ama kuna lolote ambalo linaendelea katika kaunti hiyo, Ken?
Naam, bila shaka hao ni waandamanaji katika jiji la Mombasa ambao wamejitokeza kuzungumzia malalamishi yao kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024 wakiwa na mapendekezo tofauti, lakini pendekezo lao kuu ni kwamba wanataka mswada huu uweze kuondolewa kikamilifu. Lakini serikali katika malalamishi yao ambao waliwasilisha katika vikao vya umma ni kwamba iliweza kusikiza yale ambao walikuwa wamewasilisha na kuweza kuondoa baadhi ya vipengee ambavyo vilikuwa viko pale. Nataka nikupeleke katika kaunti ya Nakuru kuweza kusikia hali ikoje katika mji ule ambao ni jiji lile. Leo hii pia tumeona waandamanaji wakijitokeza wengi kweli kweli katika mji huo kuweza kujua ni kipi ambacho kilichoko pale, kuweza kujua pia wanazungumzia nini, wao pia kauli yao ni zipi, malalamishi yao ni yepi. Manake kila ambaye anaandamana leo analo lengo lake na nia yake ambayo imemfanya ajitokeze kwenye barabara. Wako wale ambao wanalalamika kwamba zile kodi ambazo zimewekwa katika sodo zitaenda kuwaumiza. Wako wale ambao wanalalamika kwamba zile kodi ambazo zimewekwa katika yale ambao ni watumizi wa dijitali pia bado wanalalamika. Vijana hawa wanalalamikia nini hasa? Ken Gashuhi.
Asante sana Yeri. Na maandamano yalianza hapa mapema hii leo na bado yanaendelea, lakini maafisa wa polisi bado wanaendelea kushika doria katika eneo hili. Ni maandamano ambayo yamekuwa ya amani, hakuja kuwepo na uharibifu wowote. Na hapa nilipo niko na baadhi ya wakazi ambao wanaweza wakatueleza ni kwa nini wanaandamana. Nikianza na mwanaharakati Shiko Kihika ambaye tuko naye hapa, pengine unaweza tueleza ni kwa nini mnaandamana siku ya leo?
Finance bill mwanzo, tumechoka. The punitiveness, the arrogance from UDA, the arrogance from the president, we are tired. Pili, tumetoka kwa sababu the taxes, the increasing of taxes is not helping any of us. It is making life difficult. All these are young people. And for you to see young people in the streets, not paid, not sponsored by anyone, you need to wake up. And you need to wake up because you have oppressed us to the last bit. Ruto, we told you from the beginning. You'll either push us down, ufanye tutoke kwa barabara, ama ufanye kazi yako, si wote tufurahi.
Na pengine hapo awali tuliona kwamba serikali iliweza kufanya mabadiliko katika mswada wa fedha. Pengine mabadiliko yale hayakuwaridhisha, pengine ni vipi mapendekezo yenu ni yapi?
Hivi tunasema vizuri, jana tuliwasikia bunge, si ndio? Wakaongea vibaya, wakaongea vile walikuwa wanataka. Huwezi tuambie unapunguza tax alafu unakuja kuiongeza kama levy mahali pengine. Sisi si watoto. Tunachoka. Na hatusemi upunguze, hatukwambii uamend, tunasema futa kila kitu tuanze upya. We did not say edit, we said delete.
Kuna ile kodi ambayo ilikuwa imewekwa katika zile diapers na sanitary towels na ziliweza kuondolewa. Pengine maoni yenu ni yapi kuhusu hiyo?
Hazijaondolewa, tuambiane ukweli, walisema zimeondolewa kwa locally manufactured products. Nani anajua pad hata moja imetengenezewa Kenya? Nani anajua diaper hata moja imetengenezewa Kenya? Hawatubebi ujinga. Zile tax ambazo wanaweka, these are basic needs. You're telling Kenyans you cannot afford basic needs because someone somewhere in State House needs 21 billion to travel. It does not make sense. So kwa hivyo wache kutudanganya wameamend. They have not amended anything. We had them telling us that we are on the streets because we are paid. We are not paid by anyone. We are Kenyans who are exercising our sovereign power according to Article 1 of the Constitution and Article 37, where it says we are free to picket, we are free to walk. So we are here because of that. So kama Ruto anaona, Ruto alisema na akatuambia vizuri tena jana kwamba tunaweza andamana lakini watafanya vile wanataka. Tutaandamana hadi siku ya mwisho. Wanapiga kura leo sasa. Wanapiga kura leo saa 8, ukweli. Wakipiga kura wajue Nakuru has 11 MPs. We are watching. If you vote yes, we are coming to your houses. We will not stop until you listen to us.
Asante. Pengine tupate maoni kutoka kwa Mkenya mwingine. Tueleze maoni yako ni yapi kuhusu mswada huu.
Kwa majina ni Kiproti Piegon, mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru, na wacha nikwambie Mr. President, Wakenya si wajinga. Sisi tumesema kama wananchi wa Nakuru, finance bill tufanye nini? Tu reject finance bill. Finance bill tunataka i reject. Na mheshimiwa wangu, Mheshimiwa Arama, nakwambia ukienda kupitisha hiyo kitu, ni sisi tulikuchagua na ni sisi tutakutoa nyumbani. Nakwambia kama utapitisha hiyo kitu Usirudi Nakuru.
Pengine mwananchi mwingine hapa,
Niruhusu niongee na wabunge wote ambao wameelektiwa na normal Kenyans. If you are going to pass this bill, Ruto ameahidi wabunge wengi sana kazi ya hiyo wakati mwingine, but hawezi kuwaajiri nyinyi wote. If you pass this bill, we are going to vote you out of office and Generation Z is going to take this government. We are going to be in charge, mpende msipende. We are rejecting. We have rejected you and we are rejecting you again and again.
Tuweze kupata sauti ya mama hapa.
My name is Muna from Nakuru County, and for us, we are requesting that the president to know that we have children who in a year's time they are going to become youth. The same young people that have been told that they are going to pay 300 shillings, and yet they will not be having any employment at the moment.
Na bila shaka hao ni wakazi wa kaunti ya Nakuru ambao wamekuwa wakielezea malalamishi yao na kwa nini wamejitokeza katika barabara hizo za Nakuru kuweza kulalamikia masuala hayo. Mwenzangu Anki Doris Ombat yuko hapa tayari kuweza kukupeleka katika hali hii ikoje.
Naam. Nashukuru sana Yeri, thank you very much for this broadcast in Kiswahili. Now tunataka kuchukua mapumziko kidogo.
Asante sana. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Kwa heri kwa leo. Mwenzangu Anki yuko nawe, tupate pumziko hilo.